Kama haujaangalia part 1 hadi part 9 ya filamu yetu, tafadhali angalia hizo kwanza ili uweze kuelewa kisa kizuri mno cha stori yetu ya binti wetu Yang Hee. Tafadhali usisahau kusubscribe. Asilimia kubwa ya mnaoangalia filamu zetu hamjasubscribe. Tafadhali tunawaomba msubscribe. Kaka yake Yang Hee, yani Bwana Son, alikuja kwenye mji wa Seoul akiwa na lengo lake kubwa la ku set up biashara na kuwa na maisha ya mafanikio, lakini ndani ya lengo lake ilikuwa ni kwamba mwamba alitaka kupata mwanamke mwenye pesa ambaye atamfanya yeye aishi vizuri. Hiyo ndo ilikuwa mpango wake wa kibiashara, unajua tena. Na jamaa alijitahidi sana kwenda kwenye klabu mbalimbali, na kila klabu aliyoenda alikuwa yeye kazi yake ni kuongea na wanawake wale anao walenga, yani unajua analengesha kwamba huyu hapa, huyu atakuwa na mzigo, huyu anaongea nao, lakini hakuna hata mwanamke mmoja aliyempa time ya. Tukirudi kwenye baa ya Jiwoo, kazi ilikuwa bado ipo kichwani mwa Yang Hee kwa sababu alikuwa anawaza ni namna gani atamkabidhi Jiwoo tiketi kwa ajili ya kwenda naye kwenye concert. Sasa idea ikamjia kichwani mwake kwamba aha, hebu kwanza nimtengenezee dessert yani nzuri ambayo kila ataifurahia vibaya, na akaamua kutengeneza dessert ya Kifaransa. Unajua mambo fulani hivi ya kimahaba mahaba yanatoka Ufaransa. Unajua hata Kifaransa chenyewe kilivyokaa, kimekaa kimahaba mahaba, je m'appelle appelle. Noma sana. Na ilivyokuwa tayari akaibeba moja kwa moja na kuipeleka kwa mwamba. Jiwoo akamuuliza, aisee, mbona unapika sana vyakula vya Kifaransa? Uko interested na cuisine za Kifaransa? Yang Hee akajibu na kwamba aisee, ninavipenda mno vyakula vyote vya aina mbalimbali vya Kifaransa. Basi Jiwoo akachukua ile dessert kidogo nini akaonja, akamwambia ah, sei tamu kweli. Na kile kitendo kikamfanya Yang Hee afurahie bwana kupewa compliment na bosi wake. Sasa muda huo Yang Hee akaamua atumie ile opportunity kumwambia Jiwoo kwamba oya, ungetamani kwenda kwenye concert, lakini kabla hata hawajaanza kuongea vizuri, Yeji akatokea bwana, amebeba makarablasha yake nini, kumbe amemletea msikaji chakula, eti jamani, nimeleta chakula, wafanyakazi wako wote waje wale, na nimekinunua kwenye mgahawa maarufu na wa gharama sana hapa mjini Seoul. Na akaanza kujisifia pale, akatoa nini, anataka kumlisha mshikaji, lakini Yang Hee bwana akageuka pembeni na kucheka. Nilijua umepika mwenyewe, unajua ile kamkebeki namna ya kumbe umenunua. Yeji akajisikia aibu kidogo kwamba ai, sio mwanamke amenilalua ya. Akasema ngoja nimuonyeshe, lakini akachukua chopstick nini akachop kinyama fulani hivi anampa mshikaji eti anataka amlishe, lakini Jiwoo akamwambia ah, no, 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 hapana. Chakula kikaanguka kutoka kwenye chopstick na kikamchafua nguo ya Yeji yani. Mamichuzi michuzi akamwagikia. Yang Hee akaanza kucheka bwana. Basi muda huo Jiwoo akainuka na kwenda kuchukua tishu ili Yeji aje ajifute. Na mshikaji alivyoinuka, muda huo huo Yeji akautumia vizuri kinoma. Akamwambia Yang Hee kwamba oya, kuanzia jana jioni mimi na Jiwoo ndio tumeanza kuwa mtu na mpenzi wake official, na ninakuomba ujishikilie hapo hapo, achana na mpenzi wangu. Rosie na Yang Hee kile kitendo kiliwachosha vibaya, wakabaki wameduaa. Lakini yule mwamba Rockstar yeye hakuelewa chochote, akamshangilia Yeji na kumwambia hongera. Yang Hee alikuwa yuko very disappointed na akawa ameenda sehemu fulani hivi kwenye kikona, kwenye sehemu ya vitabu, akawa amechukua zile tiketi zake akaziweka ndani ya bahasha na kuanza kufikiria, sasa kama mshikaji anatoka na yule dem tayari, mimi nitafanyaje? Hebu ngoja nizifiche tu. Akachukua zile tiketi na kuingiza ndani ya kitabu akazificha. Wakati Yang Hee anafanya kila kitu pale, anaficha ile kitu bwana, kumbe Jiwoo amemuona na jamaa ikabidi ajifiche, ajishikilie kidogo, amsubiri kwamba aweke kila kitu alichokuwa anakifanya, alafu yeye akaenda baada ya Yang Hee kuondoka. Jiwoo akachukua kile kitabu na kukifungua. Ndani yake akakuta kuna bahasha na ndani ya bahasha akakuta tiketi mbili. Na hapo sasa ndipo Jiwoo akawa amegundua kwamba Yang Hee alikuwa anataka kwenda na yeye kwenye show ya musical, yani kwenye ile concert. Na ndio maana awali alimuuliza kama jamaa angependa kwenda kwenye hiyo concert. Yeji alivyorudi ofisini kwao akamwita Kim Yong na kumwambia oya, imekuwaje? Ulishamwambia Yang Hee kuhusu kwenda naye kwenye concert na umemwelezea kwamba wewe unampenda sana na ungetamani kuwa mpenzi wake? Kim Yong akasema ya kwamba oya, nadhani Yang Hee hayuko interested na mimi hata kidogo, na nisingependa kuharibu urafiki wetu mimi na Yang Hee kwa sababu ya mambo ya mapenzi. Ninajua kweli nampenda, lakini nikiuharibu huo urafiki wetu itakuwa basi. Jamaa akarudisha zile tiketi kwa huyo demu na kusepa. Upande wa pili, Jiwoo akiwa amekaa bustanini pale kwenye kiti chake cha kubembea bembea, ameshika ile bahasha ya tiketi, na jamaa alikaa pale akifikiria sana kuhusu Yang Hee na tiketi za kwenda kwenye concert. Lakini muda huo akapigiwa simu na Yeji. Yeji akamwambia, "Hey Jiwoo, niko sehemu, naomba uje tuonane na kusubiri." Jamaa ikabidi amdanganye kwa sababu alikuwa hamfili hata kidogo tena yani. Akamwambia mimi naumwa. Yeji akamfuata Kimyong akamwambia, "Kimyong, tafadhali nakuomba twende pamoja kwenye concert kwa sababu tiketi mimi ninazo tayari." Kimyong akashtuka, imekuwaje tena? Akamwambia, "Samani, boyfriend wangu nimempigia simu, yani Jiwoo, lakini hajisikii vizuri, sasa nisingependa kwenda peke yangu, tafadhali naomba twende wote." Upande wa pili, Yang Hee akawa ameenda pale kwenye drawer ya vitabu alipoficha ile tiketi yake na akasema ngoja niende tu, rafiki yangu amenipa tiketi lakini mimi nisiende, ngoja niende tu mwenyewe fresh. Lakini alipofika pale akafungua kile kitabu akuta tiketi hamna. Akapagawa, tiketi zimeenda wapi? Ile anageuka anakutana na sura ya Jiwoo, na Jiwoo akiwa ameshika bahasha ya tiketi anamwambia tiketi zako ninazo. Na Jiwoo akamwambia pale pale bila kuficha, bila kutikisa macho wala nini, twenzetu kwenye concert mimi na wewe. Yang Hee akashangaa, yamekuwa hayo tena boss? Lakini hakutaka kufikiria mara mbili, basi akajiunga pale, wakaanza kusepa. Na Jiwoo bila hata kumuuliza Yang Hee akawa ameshatoka nje, ametangulia kitambo. Wakaingia kwenye gari na safari ikaanza. Wakiwa kwenye gari, Yang Hee akasema, lakini Jiwoo, nadhani bora ningeenda tu peke yangu. Na Jiwoo akamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akasema naona iko very awkward now kwa sababu wewe na Yeji tayari mmeshakuwa wapenzi, alafu mimi na wewe tukienda wote kwenye concert itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Kwa nini uende na mimi na umwache mpenzi wako? Lakini Jiwoo hakutaka kufunguka tena, akamwambia mimi na wewe tunaenda kwenye concert kama bosi wako na mfanyakazi wangu, ndio tunaenda kwenye concert. Basi pale wakazungumza we, wakazungumza we, lakini kabla hawajafika kwenye concert, Jiwoo akaamua kumpeleka Yang Hee kwenye restaurant, kwenye mgahawa mmoja, na sio mgahawa wa kawaida tu kama kwa Mama Chanja sijui wapi, mgahawa wa maana ya. Na ulikuwa ni mgahawa wa gharama mbaya, na kwa sababu Yang Hee alikuwa anapika vyakula vya Kifaransa Faransa, basi huo mgahawa pia ulikuwa ni mgahawa maalum kwa ajili ya kupika vyakula vya Kifaransa. Na Yang Hee alivyokaa pale alifurahi baada ya kuona msosi umekuja wa maana wa Kifaransa, na kitendo kile kilimfanya Jiwoo atabasamu yani kwa furaha. Si unajua tena umemtoa demu out nini, alafu demu anafurahia. Yang Hee akamuuliza, na wewe unapenda vyakula vya Kifaransa? Jiwoo akasema nitafanyaje sasa? Sasa hivi kweli na mimi napenda, umenifanya na mimi nianze kupenda. Bwana we, Yang Hee akaacha hata kula yani, akaanza kupiga picha. Alipiga picha kila kitu anachokiona, na vyakula hivyo yeye anavionaga kwenye vitabu tu, hajawahi kuviona live live. Na ulivyomaliza kula main course, ikaja dessert, na bado na yenyewe akaanza kupiga picha bwana, si mchezo yani, binti alipagawa mbaya. Yang Hee akamuuliza, boss, kwa nini umenileta huku? Lakini Jiwoo akasema kwa sababu unataka kuanza kupika vyakula kama hivi, nimekuleta hapa ili upate test na ujue namna gani ukianza kupika uvipike kwa namna gani. Yang Hee akamshukuru sana, Na wakati akiendelea kumshukuru bado aliendelea kupiga picha tena. Furaha yote aliyokuwa nayo Yang Hee, Jiwoo hakuacha hata kidogo kumwangalia. Alikuwa anamwangalia kimadaa yani. Unajua kama unampenda mtu unamwangalia ni kutokea moyoni. Akati anaendelea kula sasa, Yang Hee akaanza kumhadisia kwamba ni namna gani alikuwa au amekuwa na ndoto ya kuwa mpishi mzuri wa vyakula vya Kifaransa, na ndoto yake ilikuwa ni kwamba siku moja lazima atakwenda Ufaransa na atajifunza kupika mapishi ya Kifaransa na atakuwa shefu maarufu sana, mtaalamu wa kupika vyakula. Na akamwambia kwamba ilikuwa bado kidogo tu mimi kwenda, lakini baadaye nikawa nimepata matatizo fulani hivi ambayo yakawa yamenikumba nikashindwa kwenda kwenye masomo yangu. Maneno ya Yang Hee yalimfanya Jiwoo aendelee kutabasamu zaidi yani, huku akimwangalia. Sasa upande wa pili kwenye concert, Kim Yong alikuwa ameshafika kabisa, amekula zake suti ni anamsubiri Yeji aingie, na muda baadaye kidogo tu Yeji akatokea bwana. Jamaa akaanza kumwangalia Yeji. Ah, mashallah, Yeji alikuwa ni mtoto mzuri pia. Unajua tena roho inaweza ikawa mbaya, lakini mwili kuvutia, alivutia. Na siku hiyo hakuvaa high heels, alivaa tu vindalandala, sijui tuziite yeboyebo, na lakini alipendeza. Na baadaye wakaingia kwenye show, lakini pia Yang Hee na Jiwoo na wenyewe wakawa wameingia kwenye show moja kwa moja. Lakini Yang Hee alikuwa macho yake yako stejini muda wote, ana enjoy show, akili ameshamezwa kule. Lakini upande wa pili kwa brother Jiwoo, yeye macho yake yote yako kwa Yang Hee, anamwangalia tu huyu binti, hammalizi hata kidogo. Lakini upande wa pili na kwenyewe sasa, Kim Yong anawaza alivyomuuliza Yang Hee kwamba je, unampenda Jiwoo? Na Yang Hee hakumjibu chochote. Lakini pia Yeji anawaza na yeye namna gani anaweza kumconvince Jiwoo kumpenda yeye, Na achane na kile kikaragosi. Na baada ya show kuisha sasa, watu wakashangilia pale. Yang Hee alipiga makelele mbaya, eh? Akasimama hadi kupiga makofi, unajua eh? Kwa sababu alifurahia sana kwamba kwanza amekuja kwenye show, pili yuko na Jiwoo brother, eh? Si unajua tena. Oya, wakati wanaondoka sasa, wanatembea zao mdogo mdogo, wanapiga story. Ghafla binivu wakakutana uso kwa sura, Yang Hee akiwa na Jiwoo, Kim Yong akiwa na Yeji. Kim Yong alikasirika misili ya kuweza kumlalua, yani alivyomuona Yang Hee akiwa na Jiwoo, na Yeji alishangaa sana kumuona Jiwoo na Yang Hee, lakini Yang Hee naye alishangaa na kutoa macho, hey, Kim Yong yupo na Yeji. Basi wanne hao wakaamua waende sehemu pamoja, wakakaa na kuanza mazungumzo. Patamu hapo. Yeji akaanzisha kikao, akaanza kumfokea Yang Hee, hivi wewe inakuwaje unaenda out na boyfriend wa mtu alafu unaacha kufuatilia maisha yako? Lakini Jiwoo akaingilia kati na kusema hey, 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 achana na huo upuuzi bwana, hebu twenzetu, mimi nikupeleke nyumbani. Lakini Yeji akasema unipeleke nyumbani eh? Mimi nimekupigia simu na umeniambia unaumwa, sasa hivi umekuja huku kwenye concert na Yang Hee, niambie hapo. Jiwoo akasema oya, yalikuwa ni mambo ya kikazi, sisi tumekuja kuangalia vitu gani tunaweza tukaenda kwa kivifanya kwenye baa yetu. Lakini Yeji akasema ah, umeamua kukichukua hiki kijana mke kimaskini tu, umeniacha mimi. Kwa nini usingenichukua mimi ukaja na mimi, lakini ukaamua kukichukua hiki? Yang Hee aliinamisha kichwa chini na kusikilizia tu, lakini Jiwoo akasema Yeji, usimlaumu sana Yang Hee, mimi ndiye niliyemlazimisha kwamba twende kwenye isho, yeye wala hata alikuwa hajui chochote kuhusu isho. Yeji akaanza kumtukana Yang Hee pale bwana, eh? Anamuita masikini, malaya, mwanamke ambaye anamtaka Jiwoo kwa sababu Jiwoo ana pesa zake. Kim Yong na yeye akamwambia Yeji, Yeji, hebu kaa kimya basi, achana na hayo. Yeji akaendelea kwa kusema usimtetee huyo mpuuzi, hata wewe ni anakutumia tu, huo urafiki wenu upo hapo kwa sababu anakutumia, lakini asingekuwa anakutumia wala hata asingekuwa rafiki yako mpaka leo. Huyu mwanamke ni mwanamke anayependa kuwatumia watu tu. Kim Yong akasema Yeji, tulia, wewe humjui Yang, mimi ndiye ninayemfahamu Yang, na maneno yako yote unayoyaongea mbele ya Yang Hee ni unamuonea tu. Yang Hee akasema Kim Yong, achana naye, wewe tulia tu bwana we. Yeji akasema wewe ni gold digger. Unajua gold digger ni wale wanawake ambao wanafuata wanaume wenye pesa tu. Na akaendelea kusema kwamba tangia siku ya kwanza nimekuona unamwangalia tu, macho yako yote yapo kwa Jiwoo. Hakuna siku niliokuona wewe kumtamani huyu jamaa. Baada ya kusikia maneno yote hayo, Kim Yong akasema a, inatosha sasa. Akasimama bwana na kuanza kumfokea Yeji, akamwambia hebu muombe msamaha Yang Hee kwa sababu umemuonea sana, yeye yupo kimya, wewe unatukana tu. Jiwoo akakasirika na yeye akaanza kumfokea Kim Yong. Oya, patamu hapo, wewe unamfokeaje Yeji? Imekuwa hivyo tena. Yeji mwenyewe alishangaa kwamba he, Jiwoo ndo wewe. Yang Hee wivu ukamwingia vibaya, na baada ya hapo Jiwoo akamchukua Yeji na kwenda naye moja kwa moja mpaka nyumbani kwao na kwenda kumwacha. Na alivyomwacha nyumbani kwao akamwambia, tafadhali kesho asubuhi ninaomba umuombe msamaha Yang Hee. Yeji akasema kwa nini nimwombe msamaha? Unamaanisha nini kwamba nimwombe msamaha? Lakini baadaye jamaa akaanza kuondoka. Kata anaondoka, Kayeji kakamshika mkono na kumwambia tafadhali Jiwoo, utaniacha eh? Au utakuwa wa kwangu milele? Jamaa alikuwa amechoshwa na maneno ya Yeji, akakaacha Kayeji akaingia kwenye gari yake na kusepa. Na upande wa pili Kim Yong pamoja na Yang Hee wakiwa wamekaa kwenye kituo cha daladala, Yang Hee akili imemruka mbaya, na Kim Yong ikabidi asimame na kumwanza kumwambia kwamba Kim Yong akamwambia Yang Hee kwamba wale ni watu wenye nguvu sana na wanatoka kwenye familia kubwa sana, na sisi na wao ni kama dunia na mbingu, yani hatuwezani. Jiwoo yupo na Yeji kwenye mahusiano kwa sababu Yeji anatoka kwenye familia yenye pesa mbaya na Jiwoo ndo yule pale na wewe unamjua. Lakini Yang Hee akasema ninayajua hayo yote. Kim Yong akamuuliza kwamba kama ulikuwa unayajua hayo yote, kwa nini ulikubali kuja na Jiwoo kwenye concert? Yang Hee hakumjibu chochote, akaingia kwenye basi. Na alivyokuwa kwenye basi amekaa hapa, flashback zikawa zinamjia kichwani kuhusu momenti zote ambazo amespendi na Jiwoo, tangia zile ambazo wamegongana, amevunja saa na momenti nyingine kibao, na akanawaza kwamba nimejitahidi sana kuweka distance kati yangu mimi na yeye, lakini tulijikuta tukiwa karibu tu kulingana na situation mbalimbali. Na baadaye akakumbuka namna ambavyo Jiwoo ameact usiku wa leo mbele ya rafiki yake pamoja na huyo mwanamke wake. Jiwoo naye akiwa kwenye gari yake sasa, flashback zinaanza kumjia za yeye pamoja na binti yetu mpendwa. Anakumbuka all the good times ambazo walikuwa nazo pamoja, lakini na yeye flashback ya kilichotokea leo na maneno aliyoambiwa na Yeji yanamjia kichwani, lakini pia anakumbuka maneno aliyoambiwa na kaka yake na Yeji kabla hajafariki. Na baada ya kukumbuka hayo yote, jamaa kweli anapagawa mbaya. Kim Yong alipofika nyumbani akaanza kujaribu kumpigia Yang Hee kwa sababu alijua kabisa Yang Hee haiko sawa, lakini binti alikuwa apokei simu hata kidogo. Kumbe binti bwana alikuwa amekaa sehemu amezama Zama ndani kwenye mawazo na anafikiria imekuwaje Jiwoo amenifanyia hivi mimi leo. Yeye ndiye aliyenilazimisha hata kwenda kwenye concert, na tumefika kwenye concert kanibadilikia kiasi kile. Lakini muda huo kumbe Yang Hee akiwa amezama kwenye mawazo alikuwa amekaa kwenye ngazi za dukani kwa Jiwoo. Jiwoo alivyofika pale akamwambia, oya, sasa hivi ni usiku, unafanya nini hapa? Na jamaa alishangaa sana kumuona Yang Hee akiwa amekaa pale muda huo wa usiku. Akaendelea kumwambia kwamba sasa hivi ni usiku na kuna hatari sasa kwa wewe mtoto wa kike. Akamwambia inabidi uende nyumbani mara moja. Jamaa akampita binti pale na kuelekea nyumbani kwake. Binti akainuka. Yang Hee akamwambia Jiwoo, why are you treating me so nicely? Kwa nini unanijali kiasi hicho? Binti alichanganyikiwa. Amesahau maumivu yote tena. Na alijua kabisa kwamba yeye pamoja na Jiwoo ni watu wanaotoka kwenye dunia na mbingu. Na huyu jamaa tayari anamdate nani? Yeji. Na Yang Hee akaamua kuvunja yai pale pale, akasema, bwana, mimi nimeanza kudevelop feelings juu yako, na kwa sababu unanitreat so nice, nimekuwa na feeling tayari kwa ajili yako. Jiwoo alishtuka kusikia yale maneno kutoka kwa Yang Hee. Mwamba alichokifanya akageuka akamwambia, usinipende mimi, mimi sifai na si deserve love ya aina yoyote. Jamaa akageuka na kuanza kusepa bwana. Yaani mwamba alikuwa na roho mbaya, mikausho kwa kwenda mbele. Yang Hee akasimama pale kwa dakika kadhaa. Baadaye akaamua kusepa zake na kwenda moja kwa moja kwenye kituo cha basi. Alilia sana, ya machozi alimtoka, na akafungua kiboksi chake ya vyakula vile alivyokusanya kule kwenye mgahawa ule wa Kifaransa, akaanza kula pale vi cupcake. Na hapo akaanza kujisemesha mwenyewe kwamba kuanzia sasa nimeshajua kwamba hanipendi na sitomchekelea, nitamkazia muda wote. Na wakati anaongea maneno, machozi yakaanza kumtoka tena. Sasa picha lingine lilikuwa kwa Jiwoo na yeye akiwa chumbani kwake. Jamaa ikabidi aamue kupiga ulabu tu, kwa sababu aliwaza yale maneno aliyoambiwa na Yang Hee, na isitoshe na yeye kichwani mwake alikuwa ni kweli kabisa anampenda Yang Hee, lakini maneno ya Yeji na yenyewe yalimchanganya sana jamaa, kwa sababu alikuwa na commitment issues juu ya Yeji. Upande wa pili, Kim Yong na yeye siku iliyofuata akiwa ofisini, akiwa kwenye mawazo, anamuwaza sana Yang Hee. Yang Hee atakuwa kwenye hali gani sasa? Baadaye akatokea mwanamke mmoja akamuulizia Yeji, Yeji yuko wapi? Akasema Yeji nahisi yupo kwenye kikao. Lakini bwana, kumbe hao wanawake bwana wakiwa ofisini bwana walikuwa wanaenda wanapiga na miswaki bwana. Wakiwa wanapiga zao miswaki ndo muda wao wa kuanza kugosi, kuongea mambo ya kiumbea umbea. Wakaanza kumsema Yeji, mtoto wa bosi wao. Wanasema yule mwanamke mbona kama kapasuliwa sura yule, kafanya plastic surgery yule, ili tu aonekane mzuri. Yule sio mzuri wala nini, amejitengeneza. Vya kutengeneza basi vinakaa, na anatumia tu pesa za mama yake. Oya, au wanawake wakati wanaendelea kuongea bwana, Yeji si akatokea bwana nyuma yao. Yeji alivyofika pale akaanza kubinyabinya sura yake, mara akabinya mpua, akamwambia mnaona hii, kila kitu kwenye mwili wangu mimi ni natural. Sasa ninyi wanawake msiojiweza wenye sura mbovu ambao ndo nyinyi mmepasuliwa, mnadhani kila mtu anapasuliwa kwa sababu ninyi mmepasuliwa pasuliwa masura yenu. Na akasema kwamba mimi siwalaumu kwa sababu Mungu ameniumba kuwa mwanamke mrembo kuliko ninyi, so namshukuru Mungu kwa hili. Wale wanawake bwana ikabidi waanze kujichekesha chekesha pale, na Yeji alivyogeuka kuondoka bwana we, wakasujudu pale yani. Kwa sababu pia Yeji alikuwa mtoto wa bosi wao, unajua, huwezi ukamsema mtoto wa bosi, mtoto wa bosi ni bosi. Walichanganyikiwa sana na wakajua Yeji atawafukuzisha kazi. Na Yeji akiwa kwenye corridors akakutana na Kim Yong, akamwambia Kim Yong, tafadhali naomba tuonane sehemu baada ya muda wa kazi. Tunarudi kwa Jiwoo kwenye baa. Yang Hee siku hiyo ameamka na mamudi yake. Ana mudi za kwenda mbele. Jiwoo alivyomuomba box, akaja pale akalijibamiza kwenye meza bwana. Hadi Rose akashangaa, leo sijui nini kinachoendelea. Baadaye Jiwoo akaomba malimao kama kawaida, akaenda kuyachukua akayabamiza mezani kama kawaida tena. Jiwoo akaomba machenza bwana. Yang Hee akaenda kuchukua machenza kama kawaida akayabamiza na yenyewe. Hadi Jiwoo na yeye sasa bwana akaanza kuwa na wasiwasi kwamba leo kimenuka leo. Na leo patachimbika. Na binti hata alivyoanza kusafisha anapiga deki pale. Hata akiwa anapiga deki alikuwa amenuna mbaya. Na kwa namna hiyo Jiwoo akaona kabisa leo ni mimi kukaziwa mbaya kutoka kwa binti mrembo Yang Hee. Yaani ni mikazo huku mbili. Lakini Rockstar pamoja na mwenzake Rose na wenyewe kama kawaida kwa umbea wao wakawa wamejificha nyuma ya vitabu, wanaangalia kila kitu. Wanasema leo kweli pamechimbika na patachimbika kweli kweli. Na wakajiuliza hivi ni nini kitakuwa kimetokea kati yao. Yang Hee alivyotoa takataka kwenda kutupa, akamkuta kuna mwanaume amelala kwenye matakataka pale. Na yule mwamba akasema bwana, mimi nina njaa sana. Yang Hee akaenda kumchukulia sandwich pamoja na juisi akampa, kwa sababu alivyomuona yule mwanaume hisia za kwamba huyu bwana ni kama baba yangu, yani zilimjia kichwani. Na yule jamaa baada ya kumaliza kula akamshukuru Yang Hee na kumwambia, lakini chakula hakikuwa kizuri, mimi Ningetengeneza chakula hiki kingekuwa ni kizuri vibaya. Sema tu kwa sababu nilikuwa na njaa, ningefanyaje sasa? Yang Hee akamuuliza yule bwana kwamba sasa nyumbani kwako ni wapi? Yule mwamba akasema mimi nina makazi mengi. Nyumbani kwangu ni USA, Marekani, Canada na New Zealand. Yang Hee akashtuka, huyu mtu wa namna gani? Ana makazi maeneo yote haya. Akasema huyu mtu atakuwa chizi la. Akasema kwamba kama huyu mtu ameishi nchi zote hizo, inakuwaje leo aje huku na hana kitu? Yule jamaa akainuka na kuondoka na kumwambia asante sana, nitarudi kesho. Lakini kwa upande wa pili, kumbe Jiwoo alikuwa amejificha sehemu na anaangalia kila kitu. Yang Hee alivyorudi ndani, Jiwoo akamuuliza yule mwanaume kama sio familia, kwa nini umeamua kumpa chakula? Yang Hee akasema kwamba nimempa chakula kutoka kwenye matakataka tu, sio chakula kizuri. Jiwoo akasema kwamba sasa kwa sababu umefanya hivyo, chakula ulichompa yule bwana nitakata kutoka kwenye mshahara wako. Yang Hee hakumjibu chochote, akageuka na kuondoka. Ile dharau ikawa imemkera sana Jiwoo bwana. Na Jiwoo alitaka kuongea maneno mengi sana. Sasa ikauma bwana, unajua tena. Rockstar pamoja na Rosie kama kawaida yao walikuwa wametega zao na wanaangalia kila kitu kinachoendelea na kusikiliza, unajua tena wambea. Na wakawa wameamua kufix kila kitu kati ya hao wawili. Na baadaye Rockstar pamoja na Rosie wakamfuata Yang Hee na kumwambia, Yang Hee, bendi yangu mbona nimeitengeneza imekuwa nzuri sasa hivi, naomba nikukaribishe baadaye kwenye ka performance ketu, unajua tena. Baadaye Yang Hee naye akakubali kwenda kwa join. Lakini upande wa pili tunaona Yeji pamoja na Kim Yong wapo kwenye kikao chao na ulikuwa baada ya muda wa kazi na wameamua kuonana sehemu tu kwenye mgahawa. Stori zikaanza. Kim Yong akamwambia, sikufurahishwa sana na mambo uliyomfanyia Yang Hee. Yang Hee ni msichana mzuri sana na anajielewa mno na ni anafanya tu kazi pale baa, na unatakiwa uwe na faith, yani umwamini boyfriend wako, usimfikirie kona kona. Kama mnapendana mnapendana kweli. Lakini Yang Hee ni mwanamke mzuri sana na mwenye tabia. Lakini Yeji akamwambia, wewe usiniambie chochote, usinipangie cha kufanya, usinitengenezee mawazo kichwani mwangu, na mimi nitafanya ninachokitaka kadri ya akili yangu inavyoniambia. Na akamwambia kwamba na wewe mwenyewe pia upo kwenye situation niliyokuwa nayo mimi. Akasema kwamba wewe Kim Yong unamtaka sana Yang Hee na mimi namtaka sana Jiwoo, na mtu pekee anayeharibu kila kitu hapa ni Yang Hee. Yang Hee ananiharibia mimi na anakuharibia wewe. Lakini Kim Yong yale maneno kweli alimuingia kwa sababu ni ukweli mtupu usiofichika kwamba na yeye anamtaka sana huyo binti na binti anamtaka sana mshikaji. Alivyorudi nyumbani kuta mazingira yamekuwa ya hovyo sana, kwa sababu Son kaka yake Yang Hee amechafua chafua ovyo ovyo. Na baadaye jamaa Kim Yong akakuta mezani jamaa ameandika business plan yake hapo. Business plan yake mshikaji ilikuwa ina sentensi tatu tu. Huyu jamaa ni mwamba, huyu ni mfanyabiashara Mo Dewji balaa. Na namba moja ilikuwa ni kuoa mwanamke tajiri mwenye pesa nyingi, yani mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Na namba mbili ilikuwa ni kutumia nyumba ya Kim Yong kwa muda mrefu iwezekanavyo mpaka atimize ndoto zake. Balaa. Na muda huo Son akawa amejua kwamba mshikaji kumbe amesharudi. Akamwambia, hey, za kazi bwana. Sasa vipi unanipeleka kwenye mgahawa gani leo kula bwana? Nipeleke kwenye mgahawa wa bei kubwa kidogo. Kim Yong akamind bwana. Akageuka na kusepa bwana. Lakini alikuwa amesahau begi lake nyuma. Na Son akaenda moja kwa moja kwenye begi la mshikaji na kuanza kutafuta kama ameacha hela kwenye begi. Kim Yong akarudi na kuchukua begi lake kusepa. Lakini Son alijua kabisa kwamba Kim Yong amemind kwa sababu amegombana na girlfriend wake. Jamaa alivyotoka nje ya nyumba yake bwana, akaangalia kwenye apartment yake akasema, aisee, lini ni mimi nitakuwa free kutoka kwa huyu mpuuzi? Lakini shida ni kwamba huyu jamaa ni kaka yake na Yang Hee. Asingekuwa kaka yake Yang Hee, mimi ningemfukuza chap aondoke nyumbani kwangu. Upande wa pili Yang Hee anajiandaa, anajipamba pambanua kwa sababu anaenda kwenye show ya mshikaji wake Rockstar. Lakini bosi wake naye anatokea, Jiwoo, anamuuliza vipi, mbona jipamba hivyo, unaenda wapi mshikaji wangu? Yang Hee wala hana habari naye, hamjibu, hamwambii chochote. Jamaa akamuuliza vipi, unaenda kwenye date na mtu mwingine? Lakini bado Yang Hee hakumjibu chochote. Jamaa akapagawa, akamind. Jamaa ikabidi amtanie pale, akamwambia hata uweke lipstick kiasi gani hutobadilika, wewe ni Soju tu. Yaani Soju tunakumbuka kwamba ni jina la utani la Yang Hee ambalo lilimaanisha pombe au mlevi. Yang Hee akakasirika bwana, huyu naye akaondoka kwenye nyumba. Na Yang Hee akaenda moja kwa moja akawa anatembea zake mdogo mdogo kuelekea kwenye klabu ambayo Rockstar alikuwa ana perform. Lakini akati anatembea ghafla Jiwoo akatokea bwana na gari yake na akampigia maoni akamshtua bwana, kwa sababu Yang Hee hapendi makelele ya maoni. Jiwoo akusimama mwanangu, akainua chuma akasepa bwana. Jamaa alikuwa na roho ngumu ya ajabu huyu. Puuzi sana huyu mwamba. Basi Yang Hee akaenda moja kwa moja mpaka kwenye club akamkuta Rockstar akiwa anafanya fanya zake maandalizi pale. Lakini Rockstar hakufurahia bwana baada ya kumuona Jiwoo naye amefika pale na amewaletea snacks pale nini ili waweze kula kula pale wakiwa backstage. Yang Hee akamgeukia Rose na kumwambia, Rose, kwa nini hukuniambia kwamba Jiwoo anakuja? Rose akasema kwamba sikusema kwa sababu najua wewe usingekuja. Na Rose akasema pale pale, ni bila kuficha nyeupe, akasema kwamba nimegundua kuna kitu cha ajabu kinaendelea kati yenu na nyie, kama mna ugomvi hivi kwa sababu mnafichiana nyeupe mbaya. Lakini Jiwoo akasema kwamba mimi na Yang Hee hatuna ugomvi wowote, Na kwa nini kuwe na ugomvi? Utoke wapi? Kwa sababu zipi? Na Rockstar akaingilia kati akamwambia, jamani, hebu pause kidogo kwanza, kwa sababu sasa hivi ni wakati wangu wa kwenda kuperform. Hayo mazungumzo yataendelea baadaye. Haya, tuondokeni. Na Rockstar alivyofika stejini alikuwa na hofu hofu, kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kuperform mbele ya watu wengi. Na alivyoanza kuperform bwana, watu walifurahia sana na ilimtia moyo sana kwamba aisee, kweli mimi ninakwenda kuwa rockstar. Unajua ku achieve dream yako ni kitu kikubwa sana kwenye maisha, na unavyoona watu kwenye stage za mwanzo kabisa wanakufurahia, yani nakutia moyo mbaya. Wakati mziki unaendelea bwana, Jiwoo akawa amemuona mwamba mmoja akiwa anamsukuma sukuma Yang Hee. Sasa baadaye Jiwoo akamai akamsukuma yule mwamba mwanangu mbali, alafu akakavuta ka Yang Hee akakakumbatia hivi bwana. He, tumefika huko tayari. Na muda huo wawili hao wakajikuta wameanza kuangaliana ghafla, wakaganda pale pale. Lakini kwa bahati mbaya bwana, kwa sababu Jiwoo alikuwa na hofu na yeye, kwa sababu Yang Hee alikuwa ameduaa, baadaye akashtuka, na katika hali ya kushtuka akawa amemkanyaga Jiwoo. Na baada ya concert akawa ameondoka na kwenda kukaa sehemu fulani kwenye kibenchi. Jiwoo akawa amechukua spray ya kupunguza maumivu anajipulizia pale alipokanyagwa. Akamuuliza kwamba naona umeamua kunikanyaga makusudi kwa sababu jana ulikasirika sana na nilikukasirisha. Yang Hee akasema unamaanisha nini kuhusu jana? Sikumbuki mazungumzo yoyote kati yangu mimi na wewe ya jana. Na akasema kwamba ninajua wewe na Yeji you are meant to be together. Yani ninyi mnatakiwa muwe wapenzi, sio nyinyi mnapendezana sana kuwa wapenzi na penzi lenu liende milele. Akasema you guys are amazing couple. Yang Hee akaanza kumwelezea Jiwoo kwamba nilivyomaliza masomo yangu sikuipenda kazi niliyoisomea hata kidogo, na ikabidi nifanye kazi mgawani kwa mama yangu. Lakini pale mgawani kwa mama yangu watu wote waliniita mimi anti, hata waliokuwa na umri wa juu zaidi yangu wakaniita anti. Kile kitendo kikamfanya Jiwoo acheke kidogo. Umeona? Yang Hee akaendelea na kusema kwamba na hapo ndipo nilipoamua na nilipoanza kutamani kuwa chef, na ili niweze kutimiza ndoto yangu ya kwenda kuwa chef mkuu huko Paris, niliiba dola 30,000 kutoka kwa mama yangu. Jiwoo akashtuka, wewe pia ni mwizi? Yang Hee akamwambia stop, niliiba hizo pesa kwa mama yangu, sio kwa mtu mwingine yoyote, sijawahi kumwibia mtu mwingine yeyote. Na akamwambia kwamba nilikuwa na dola 30,000 ambayo nimeiba kwa mama yangu, na mimi nilifanikiwa nikapambana kupata dola 20,000, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, rafiki yangu akanitapeli hiyo pesa na kuondoka nayo, ambaye pia alikuwa ni travel agent wangu. Jiwoo alishangaa, akaanza kumpa pole pale na kuanza kumtia moyo kwamba inawezekana mambo mengi makubwa ya hovyo yangekutokea huko ulikokuwa unaenda. Mungu amekuokoa tu. Jiwoo akaendelea kwa kusema kwamba angalia sasa, umepata kazi ofisini kwangu, una kazi sasa na hujapata tu kazi yani kama kazi sehemu zingine, umepata kazi tena ukiwa na mwanaume ambaye anakuprotect muda wote, na mimi ninakuprotect wewe dakika yoyote. Umeona? Yang Hee akacheka bwana na kutabasamu, lakini akamuuliza Jiwoo sasa hivi akiwa yuko serious zaidi kwamba kwa nini umeamua kufungua baa mchana na sio usiku? Jiwoo naye akawa yuko tayari ku open up kwa Yang Hee, akamwambia kwamba kusema ukweli mimi sio mtu wa usiku, ninaogopa sana usiku na giza likianza kuingia tu. Akasema kwamba ikishaanza giza tu ninabadilika, meno yangu yanatoka yanakuwa makubwa, ninaota mkia, napata makucha makubwa kama limonster. Lakini baadaye Jiwoo akasema kwamba hapana bwana, kudanganya, sibadiliki kuwa monster, ila tu ni kwamba sipendi wakati wa usiku na ninauogopa wakati wa. Yang Hee akasema kwamba kwa nini usitafute daktari ambaye anaweza kukutibu uachane na hiyo hali? Jiwoo akasema kwamba hakuna daktari anaweza kanitibu mimi kwenye ugonjwa, na ndio maana ninakunywa sana pombe kwa sababu ndio inayonisaidia sana. Yang Hee akamwambia hapana, usifanye hivyo, tafadhali tafuta daktari akutibu, na hilo ni tatizo litakuwa kubwa zaidi ya hapo. Lakini sasa upande wa pili bwana, kijana wetu Jiwoo alikuwa hawazi hata yale maneno anayoambiwa na Yang Hee. Yeye alichokiwaza kichwani kwamba aisee, huyu mwanamke ni ananijali mbaya. Umeona? Na akawa anamwangalia kasura kake kazuri, mrembo. Muda huo Yang Hee akainuka haraka na kuanza kuondoka. Jiwoo anamwambia, vipi mbona ondoka? Akasema kuna mtu naenda kuonana naye. Mbona imekuwa ghafla lakini? Akamwambia na ratiba zangu baba. Upande wa pili Rockstar baada ya kumaliza show, mmiliki wa ile club amekataa kumlipa mshikaji. Anamwambia kwamba mimi nimekupa favor, umeona watu walivyokuwa nakufurahia, sasa hivi umeanza kujulikana kwa sababu yangu, siwezi kukupa hela yote. Lakini Rockstar alikuwa anataka ile pesa ili angalau aweze kurepea vifaa vyake. Na muda huo Rose akawa ametokea na akawa amesikia story ya Rockstar, lakini alikuwa hana uwezo wowote wa kumsaidia. Lakini kumbe Yang Hee alikuwa anakimbia siku ile kwa sababu alikuwa anaenda kuonana na Kim Yong. Akaenda kwenye mabembea bwana. Na Kim Yong alipofika, swali la kwanza alikuwa amekasirika na akamuuliza moja kwa moja, kwa nini bado unafanya kazi kwenye baa ya Jiwoo? Yang Hee akasema kwamba hukuelewa tu siku ile, Ilikuwa ni misunderstanding, mimi siko na mahusiano na Jiwoo. Basi bwana, wakacheza cheza pale angalau kuendelea kuimarisha urafiki wao. Kim Yong alivyorudi nyumbani bwana, akaanza kufikiria kuhusu Yang Hee zaidi. Anaambia kwanza, Yang Hee mimi nahisi ni mwanamke wa maisha yangu, amekuwa ni rafiki yangu mwema sana na ninajisherehesha mwenyewe tu, inabidi sasa niende nika confess the love that I have for Yang Hee. Iwe alikuwa na mapenzi ya dhati na alikuwa anataka kabisa amwambie. Sasa kwenye baa Rockstar pamoja na Rosie walikuwa wanapiga zao story, na Rockstar akaanza kusema kwamba ujue mimi nina tembo bwana, nilipewa na wazazi wangu kutoka Thailand. Yule jamaa alikuwa anatoka Thailand yeye. Rosie akasema we, tembo yuko wapi huyo tembo? Akasema yuko chumbani kwangu. Nyumbani kwako? Ndio. Basi Rosie pale akaanza kuleta utani utani pale, kwa sababu akajua kabisa bwana, wewe nawe unanizingua eh? Wazazi wako manake wanamiliki zoo huko eh? Au vipi? Sasa wakati wanaendelea kuongea pale bwana, yule jamaa aliyesaidiwa chakula na Yang Hee siku ile pale kwenye matakataka akawa ameingia mgahawani bwana, na nguo zake chafu anakung'uta mavumbi kila kona balaa. Na huyu jamaa aliitwa Mr. Gong, akaenda kukaa sehemu pale baa na kuagiza cocktail. Na alivyomaliza ile cocktail, jamaa bado akaendelea kukaa pale pale. Yang Hee pamoja na wenzake wakawa wanajiuliza huyu jamaa anaondoka saa ngapi sasa? Upande wa pili, mama yake na Jiwoo mchungaji alikuwa ana organize event. Lakini katika kuendelea kuorganize event, kuna mtu akawa amemwagia kahawa mkononi bwana. Na wakati jamaa ameshika ule mkono anataka kuangalia kwamba huyu vipi, umeumia bwana we. Kwa mbali akawa ametokea baba yake Jiwoo. Wivu umetaradadi juu ya baba bwana, akafoka mbaya, akamwambia mwachie mke wangu wewe, mshenzi wewe. Lakini mama yake Jiwoo akamwambia hebu tulia kwanza, na kumwangalia kichwani akaona jamaa amepaka rangi za papo kwenye nywele. Mama akamind kinoma akasema ayaya, like father like son. Alafu akageuka akamwambia kwamba hata mtoto wako na yeye amepaka mirangi kwenye nywele zake, mtoto wako amebadilika, wewe unaanza kupaka sasa hivi. Akamwambia wewe katika umri wako huo unaanza kujaribu fashion za watoto, hauoni aibu? Upande wa pili Yeji akiwa pamoja na mama yake, mama yake ana mind Yeji kwa nini aliamua kuondoka akati yeye amemseta kwenye uhusiano na yule kijana. Lakini Yeji akamwambia mama yake kwamba mama, mimi nina mpango wa kuondoka hapa niende nikaanzishe maisha yangu mwenyewe. Mama yake alimind sana, na wakati mama yake anataka kuendelea kuongea, Yeji akainuka na kuanza kusema. Na muda huo wakati Yeji anaondoka, baba yake wa kambo naye alikuwa anaingia ofisini kwa mama yake, na baba yake wa kambo akamwambia mama yake kwamba Yeji kawa mtu mzima sasa hivi na hauwezi ukamforce hata kidogo kumdeti mtu asiyemtaka. Huku baa sasa jioni tayari giza limeingia kama kawaida. Jiwoo yeye akawa anacheza na yule paka aliyeletwa na Yang Hee, lakini wakati anaendelea kucheza na yule paka alishangaa kumuona Yang Hee akiwa ananyata eh? Ananyata, anaibia, anaingia wapi? Ofisini. Lakini baadaye kumbe Yang Hee ameenda amejilaza kwenye sofa bwana. Arudia kipande cha mwisho. Yang Hee akawa amefanikiwa kuingia ndani na kwenda kulala kwenye sofa. Je, Jiwoo atamfumania Yang Hee? Basi kaa hapo hapo, usisahau subscribe. Watu wengi mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Tafadhali subscribe, comment na share na marafiki zako filamu zetu. Alamsik.